Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nataka nikutie moyo. Wakati ambapo nilikuwa naanza kuhubiri Injili, kuna watu walisema huyu tunampa wiki ngapi? 2. Haleluya. Leo imekuwa ni miaka. Nimekuwa nikihubiri Injili sasa ni zaidi ya mwaka wa 3. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa sababu wao ndo walikuwa wamesema, lakini Alfa na Omega ndo akawa ni msemaji wa mwisho. Haleluya. Naongelesha mtu sahihi ambaye ako kitandani. Naongelesha mtu sahihi ambaye kuna hali fulani anapigana nayo, yeye peke yake na Mungu ndo anajua. Pengine watu wameshakuwekea kabisa kwamba huyu hatoboi, huyu hawezi olewa, watoto wake hawafiki mahali. Mwenyewe anauza nyanya, zile pesa za nyanya zitapeleka watoto university. Hao ni watu wanasema, Mungu ndo akona msemaji wa mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Hao ni watu ndo wanasema. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wamepata habari nzito nzito kutoka kwa madaktari. Nasikitika kukuambia kwamba hauwezi kuona tena. Nasikitika kukuambia kwamba hauwezi kupata mtoto. Haleluya. Nasikitika kukuambia kwamba hapana, nasikitika mwenyewe daktari bwana. Alfa na Omega ndiye msemaji wa mwisho katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Usisikitike kwa hizo habari. Kunaye msemaji wa mwisho. Biblia inasema hulituma neno lake na neno lake huwaokoa kutoka katika maangamizo yao.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Simama imara pale ulipo katika jina la Yesu.
Amen.
Hii ni sauti ya kinabii.
Amen.
Haleluya. Manabii hawajiongelelei mambo kwa ajili ya faida yao ikiwa wamekuja kwa njia ya neno la Bwana.
Amen.
Anakunenea lile neno alilotumwa na Bwana kwa ajili ya maisha yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa tunafaa tujue wapendwa, ya kwamba Mungu akiwa upande wako, hata wakati kiini cha ubaya kinakutafuta, ana njia ya kukiepusha kisikupate.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana hawa mamajusi walidanganywa na Herode, akawaambia vipi, nendeni muniangalilie penye alipo ili niende nimsujudie. Kumbe haikuwa kumsujudia, nia yake ilikuwa ni kwenda kumuondoa abaki yeye kuwa mfalme. Lakini Bwana alivyo na nguvu akawatokea hata waganga kwenye ndoto. Wale watu walikuwa ni waganga, walikuwa wanasoma ramani za anga. Bila shaka huo ndio ushirikina, shirkna, shirki, wanashiriki ibada za kimajini, mashetani rajini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini Bwana akafanyaje? Akafanya njia. Mimi nakutabiria kwa jina la Yesu, wakati wowote chanzo kibaya kitakuwa kinakuinda, Bwana akakimalize katika mwanzo wake, katika jina la Yesu Kristo. Wakati wowote njama na mitego inayopangwa kinyume chako itakapokuwa inawekwa, basi Bwana katika hilo bunge lao akawe amejipatia mtu wa kukanusha katika jina la Yesu Kristo. Wapi shangwe na vigelegele kwa ajili ya Bwana Yesu. Ya dada Necho nimekubali sana. Afanya yeah! Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sawa, ile verse ya pili ilikuwa ni gani? Tukamilishe. Leo.